Na mtazamaji, tukiachana na hayo, Edith Dorothy Ong'ondo, mmoja wa wauguzi waliojitolea kukabiliana na janga la Ebola nchini Sierra Leone, hatimaye amezikwa huko Luanda katika kaunti ya Vihiga. Familia yake inadai kuwa Edith alianza kuugua maradhi ya utandu wa ubongo, yani meningitis, nchini Sierra Leone. Asingalitaabika kiasi cha kufa iwapo angalitunzwa ipaswavyo aliporejea hapa nchini. Dorcas Wangira na taarifa hiyo.
Biwi la simanzi limetanda katika kijiji cha Eviranyi, eneo la Luanda, kaunti ya Vihiga. Wengi wamwomboleza Edith Dorothy Ong'ondo aliyekuwa muuguzi aliyejitolea mwaka uliopita kukabiliana na janga la Ebola nchini Sierra Leone. Kwa ujasiri wake, Edith alitunukiwa na rais. Mwaka jana mwezi wa Julai, baadhi ya wauguzi takriban 170 waliporejea kutoka Afrika Magharibi,
It pays to sacrifice, that it pays to be committed. Look after these people, and we will want to know how they are and how they are treated.
lakini Dorothy hakuwemo. Hatima yake ilikuwa tofauti. Dorothy alianza kuugua maradhi ya utandu wa ubongo yaani meningitis mwezi wa Mei nchini Sierra Leone. Mwezi huo huo madaktari walieleza kuwa hali yake ikadorora kufikia hali ya kukosa kujifahamu mwezi wa Julai. Alirejeshwa nyumbani kwa hisani ya serikali ya Kenya na ya Sierra Leone. Alilazwa katika hospitali kuu ya Kenyatta kwa wiki 3. Babake Daktari Japheth Ong'ondo asema kuwa madaktari walijaribu kuimarisha hali yake, lakini gharama ya matibabu iliwashinda. Ilipaswa walipe shilingi 830,000. Ofisi ya balozi wa Sierra Leone iligharamia shilingi 200,000 na familia iliweza kuchanga shilingi 150,000. Dorothy akafa tarehe 3 mwezi huu wa Januari.
I didn't blame anybody about my daughter. But I said, in Nakuru, the doctors were reluctant. It is true they were. Because if you are managing a patient, you cannot take 2 weeks without seeing that patient.
Wanahabari wa gazeti la Standard walipozungumza na mkurugenzi wa hospitali ya RVPGH John Murima, alikanusha madai kuwa Edith alinyimwa matibabu. Afisa wa hospitali ya Kenyatta Lily Koros alisema kuwa uamuzi wa kumpeleka kwa hospitali mbadala uliafikiwa na familia na madaktari wa hospitali hiyo. Katibu mkuu wa muungano wa wauguzi alilaumu shirika la bima la afya yaani NHIF kwa kifo cha Dorothy.
Edu alikuwa mwanachama wa National Health Insurance Fund, na kulingana na National Health Insurance Fund, mkataba ambao upo, ilistahili National Health Insurance Fund iwakilishe na ilipe matibabu yake.
Cha kusikitisha familia yake ni kuwa Dorothy aliporejea hakuweza kuzungumza lolote hadi kwa kufa kwake. Wasema yaliyoweza kuashiria uchungu wake ni machozi tu. Amwacha mtoto mmoja mvulana. Dorcas Wangira, KTN News, Vihiga.